Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, Michael Hyera, mambo vipi?
Bwana shwari, mambo vipi mzee wangu?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Bwana, kabla ya yote kwanza, leo tuko na Michael Hyera, tunaenda kuangalia tathmini kikosi cha Simba na kikosi cha Young Africans. Tayari tushaviona kwenye siku ambazo wao wameandaa kama mabonanza au tunaweza kama kusema matamasha yao. Michael Hyera ni mchambuzi wa soka kutoka Azam Media, UFM pamoja na Azam TV. Tena kuangalia tathmini kiujumla walau kwa ufupi tu. Vipi maisha yanaenda lakini?
Bwana shwari, mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Shwari kabisa. Jana ilikuwa ni siku ya Simba Day, moja kwa moja tukianza. Vipi Simba Day umeionaje? Tumeona full house vile ambavyo wana Simba wameitwa na wameitika.
Full house kwa Simba sidhani kama ni story mpya. Kwao ni story ambayo ni kama ishazoeleka. Yaani Simba kwao kujaza uwanja sasa hivi inaweza ikawa sio story sana, wanaamini kwamba hili ni jambo ambalo linaweza ikawa ni jambo la kawaida tu kwenye maisha yao. Labda vitu vingine ambavyo vinatokea kwenye matamasha yao ndio inaweza ikawa inaanzia story, unatafutia engo kwamba hapa nianze na wapi. Nianze na performance ya wachezaji kwa jinsi ambavyo wameperform, ama nianze na benchi la ufundi kwa jinsi ambavyo wamefanya kazi yao, ama nianze na maeneo mengine kwamba jinsi burudani zilivyopangiliwa na matukio yalivyopangiliwa na vitu vingine. Lakini issue ya kujaza uwanja Simba wameshaitengenezea, wanasema wameset standard. Yaani na standard ambayo wameshaiset tayari ambayo inaonyesha kwamba wanao uwezo wa kufanya hivyo vitu kwa kiasi kikubwa. Kwa mimi kwangu sikuwa na shaka sana na hilo, na mapema tu walitoa taarifa kwamba ticket ni sold out, kwamba zishaisha zote na hakuna tena ambacho kinaweza kikatokea. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na wamekata tiketi mapema ndo waliingia uwanjani, wengine tukabakia kuangalia kwenye TV kama tulipata fursa ya kuweza kuangalia tamasha la Simba.
Sawa, tuiangalie Simba ambao jana wachezaji wake wametambulishwa, ambao wanaenda kwa mafanikio ambao unaoanza. Simba unaiona wapi kwenye msimu ambao unaanza? Na pia katika usajili wao unaona Simba akienda kutetea mataji yote, wakienda kuchukua mataji yote, maana tukisema kutetea Young Africans wanaenda kutetea, wao wakiwa wanaenda kuchukua mataji yote.
Kwenye kuchukua mataji ni kitu kingine, kwa sababu mataji pia yanategemeana na mwenendo kuanzia day 1 mpaka siku ya mwisho ambapo mnacheza mashindano. Maana yake mechi yako ya kwanza mpaka mechi yako ya mwisho unachezaje ili kuweza kuona hiyo nafasi ya kuwa bingwa unaweza ukaipata. Lakini kwa ujumla wake ukiangalia kuna maboresho makubwa ambayo kama timu ameyafanya. Japo ukijaribu kuangalia kwa mfano kikosi ambacho Robertinho jana amekianzisha, hauoni kama kuna maingizo mapya mengi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Unaona maeneo mengi ni kama bado kuna wale wachezaji ambao walikuwa kuanzia msimu uliopita, anasema hii namba mimi ya kwangu, yani nyinyi mnaokuja mnatakiwa kutuonesha kwamba kwa nini mimi nikae bench. Unaelewa? Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wameendelea kuperform kwa kiwango kikubwa hata kwenye starting 11 ambayo ilianza jana. Unaona wachezaji wengi ni wale wale ambao wametumika kwenye msimu uliopita. Unaona pia kwenye kikosi chao wachezaji wengi ambao walikuwa na performance nzuri pia walitoka kwenye msimu uliopita. Japo kuna moment tu ambazo wachezaji wa kigeni amezifanya kwa maana kufunga yale magoli ambazo zinaweza ikafanya kubakia kwenye midomo ya watu. Lakini kwa maana ya nini ambacho anaweza kukivuna throughout the season kwa kile ambacho tukiona jana, kwanza ni kuwapongeza kwa sababu ya maboresho ya kikosi ambacho wameweza kuyafanya. Na kwenye kuboresha unajua utegemei kuona kile kitu kibadilika. Kuboresha maana yake ni kidogo tu, yani kwamba namhitaji namba 10 mwingine aje na kitu kingine kipya kidogo tu. Namba 11 namhitaji mpya aje na kitu kingine kidogo tu kinaongezeka pale. Namba 7 vivyo hivyo. Kwa maeneo mengi Simba wameboresha kikosi chao kwa ajili ya kuweza kuona kama wanafanya vizuri kwenye msimu unaokuja. Kuhusu ubingwa kwa Simba, inawezekana wakawa na uwezo mkubwa wa kuchukua ubingwa labda kwa sasa hivi wakati ligi inaelekea kuanza kuliko ambavyo ilikuwa kwenye msimu uliopita, kwa sababu ya haya maboresho ambayo ameweza kuyafanya. Mimi imani yangu inaniambia kwamba msimu huu ambao unaelekea Simba watatoka tena patupu kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita.
Sawa sawa. Tumeona jana mechi ilivyochezwa. Maoni ya wadau wengi sana walikuwa wanadhani labda Robertinho angefanya mabadiliko ya kikosi kama labda kwenye tamasha iliyopita la Mwananchi. Yaani kikosi ambacho kinacheza kipindi cha kwanza na cha pili ni tofauti, watu waweze kuenjoy burudani ya wachezaji mbalimbali. Lakini tunaona Walivyorudi Robertinho ameingiza mziki wake ule ule, yani akachukulia kama ni mashindano labda kwenye ligi fulani. Unadhani alizingatia nini sana kwenye mchezo wa jana Robertinho?
Mr Objectives. Yule kila ukimuuliza swali atakwambia ni objectives. Nafikiri yeye ndo kitu ambacho anakiangalia zaidi, anaangalia kitu gani ambacho anakitaka na sio kitu gani ambacho nyinyi mnakitaka. Hiyo ndo vitu viwili tofauti ambavyo Robertinho yeye anakuwa navyo. Yaani aangalii kwamba nyinyi mashabiki mtachukuliaje hiki ambacho mimi nakifanya. Mimi nitafanya kutokana na kile ambacho nakiona kwamba kwenye timu kinatakiwa kufanyika. Na ndio maana kufanya tu mabadiliko ya kikosi kwa fashion. Kwamba kwa sababu wenzetu walitoa wachezaji wote wakaingiza wachezaji wengine wapya na sisi tufanye hivyo hivyo. Inawezekana Yanga wao walikuwa wameshamaliza kuona kwamba nani ambao anaanza na nani ambao hawatakiwi kuanza. Yaani hilo jambo walishalimaliza. Lakini inawezekana kwa Robertinho akawa bado anajiuliza maswali kadhaa kwenye kichwa chake kwamba hivi huyu akicheza kwa dakika 60 atakuwaje? Huyu akicheza kwa dakika 30 atakuwaje? Huyu akicheza kwa dakika 40 itakuwaje? Kwa hiyo alichokuwa anajaribu kukifanya ni kuweza kuona kwamba kikosi chake kinakuwa na ule muunganiko wa 100% mpaka pale ambapo ataridhishwa na kile ambacho kinatokea, ndo awape nafasi wachezaji mwingine. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo utaweza kumfunga Robertinho kwamba kwa nini hujabadilisha kikosi? Kwa nini umewatumia wale wale? Mwalimu atakwambia mimi kwenye mpango wangu nilikuwa nachukulia mechi kama sehemu ya mechi ya mwisho kuelekea mechi dhidi ya Singida Big Stars, Singida Fountain Gate. Maana yake ni kwamba hawa niliowaangalia ninaweza nikawatumia hao hao kwenye mechi ya Singida, kama ni mabadiliko machache tu nitafanya kwenye kikosi changu na nitaenda vizuri. Kwa mimi kwangu nafikiri mwalimu Robertinho amekwenda kwa kadiri ya vile ambavyo yeye anaona kwamba inafaa, na hauwezi ukampa deni kwamba kwa nini ukufanya hivi, kwa nini kuwatumia wachezaji wote. Ni kitu ambacho sio lazima kwake kama mwalimu.
Kuna wadau wa soka wameshatengeneza tafsiri kutokana na hiyo kusema kwamba bado Robertinho hana kikosi cha pili kama msimu uliopita. Wewe hilo unaliona?
Msimu uliopita mwalimu Robertinho alikuwa anafungwa pia hata na utofauti wa madaraja na quality ya wachezaji. Yaani kwa msimu uliopita kuna nyakati ambazo naona kwa kikosi kilivyo, umtoe Chama, nani ambaye anakuja kureplace? Umtoe Saido, nani anakuja kureplace? Umtoe Kibu Denis, nani anakuja kumreplace? Unamtoa Baleke, nani anakuja kumreplace? Labda unamtoa Inonga, nani anakuja kuchukua nafasi yake? Tofauti na msimu huu ambao ukiangalia kiuhalisia unaona kuna nafasi za watu ambazo unasema he, kuna watu wengine wako nje hapo, unajua. Yaani hapo umecheza hivi alafu kuna mtu hayupo hajacheza hapo. Kwa mfano kwenye eneo la ulinzi jana tumeona Fondo pamoja na Inonga. Lakini wakati pia ambao anaingia anaingia pia Hussein Kaz, naye pia alienda kufanya kitu kingine cha tofauti. Kwa nini mwalimu alikuwa anatamani kuona kwamba kuna kitu kipi ambacho huyu anaweza akaingia akakifanya na ni kile ambacho huyu wa mwanzo alikuwa hakifanyi, ili kuweza kupata kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Lakini kwa mfano kwenye eneo la kiungo jana ameanza Mzamiru Yassin, sio? Mzamiru Yassin katoka, ametoka kupiga assist. Yaani kapiga pasi ya goli ile ya Onana goli la kwanza. Nafasi yake amekuja kuchukua Fabrice Luamba Ngoma. Luamba Ngoma ameenda amefanya zaidi ya kile ambacho alikifanya mwenzake, kaenda akafunga na goli kabisa. Yaani kuonesha kwamba sio tu assist, nimekuja pia na kufunga kabisa, na pasi pia nimepiga, interception pia nimezifanya. Kwa hiyo unaweza kuona kuna ushindani ambao angalau kwenye msimu mwalimu anaweza akawa anaupata. Yule Onana msimu uliopita hakuwepo kabisa kwenye timu, lakini msimu huu ameingia, unaona kwamba kwa tabia zake za uchezaji unamuona anaweza kucheza kushoto, anaweza kucheza kulia, anaweza kucheza kama free roll, anaweza kusimama kama namba 9. Kwa machaguo kwa mwalimu pia atakuwa ni mengi zaidi. Kwa mimi kwangu nafikiri kwa msimu huu mwalimu wa Simba anaweza akawa hafungwi sana na quality ya wachezaji ama utofauti wa mchezaji mmoja na mchezaji mwingine kama ambavyo ilikuwa kwenye msimu uliopita. Kwenye msimu uliopita kwa Simba, yani kuna muda unamuelewa Robertinho kwamba hapa kweli baki nao hao ambao wako ndani ya uwanja. Yani ukirudi kwenye bench unaona hapa hapana, sina mchezaji ambaye anaweza akaingia hapa akanipa kitu kingine ambacho kitakuwa ni kizuri. It's better nikabaki na hao ambao wako ndani ya uwanja wakapambana kwa ajili ya kunipa kitu ambacho kitakuwa ni kizuri.
Sawa sawa, wadau wa Simba wanalalamika bado mwalimu Robertinho anamweka benchi Moses Phiri. Yaani jana ilikuwa ni mechi ambayo unaweza kumpa nafasi, wengine wanasema ameingiza John Bocco, Phiri amemwacha nje. Unadhani kuna shida gani ya Robertinho na Phiri hapo?
Siwezi kusema kama ni shida. Sema watu tunajaribu kuangalia namba za pili msimu uliopita zilikuwa ni nzuri, magoli 10 ambayo alikuwa ameyafunga kabla hajaenda kwenye hajapata changamoto ya majeraha. Maana yake ni kwamba ana namba nzuri. Lakini pili pia sifa nyingine ambayo anayo, Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye zile nafasi za ushambuliaji pale, nafasi zaidi ya moja. Sasa maswali yanakuja ni kwamba how comes kwenye uwezo wake kucheza nafasi zaidi ya moja akose hata nafasi moja kati ya hizo tatu ambazo ziko pale juu ama nafasi nne ambazo ziko pale juu? Kwa kila mmoja anaweza akawa anajiuliza haya maswali. Lakini kwa upande mwingine tunatakiwa tu kumheshimu mwalimu kwamba msimu uliopita wakati anakuja Robertinho tulikuwa tunaona kumweka Phiri nje labda amjui vizuri. Kwa akawa ametoka kwenye majeraha, amjui vizuri, akasema huyu mimi simuoni kama anaingia kwenye njia zangu. Lakini Robertinho amekaa na timu msimu uliopita wote, amemaliza nusu msimu. Msimu huu amekwenda pre-season na hawa wachezaji wote wa Simba. Maana yake ni kwamba kama amekuwa amemshawishi mwalimu kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, jana tungemwona akipata nafasi. Sasa inawezekana Moses Phiri mwenyewe akawa na kazi ya kuifanya ya ziada kuweza kuona jinsi gani ambao anaweza akamshawishi mwalimu akaingia kwenye timu. Lakini kama atakuwa mshawishi mwalimu, mwalimu hawezi kumpanga tu kwa sababu ya makelele ya watu ambao wanatoka nje kwamba tunamtaka Phiri, tunamtaka Phiri. Mimi anionyeshi kwenye uwanja wa mazoezi, how comes nimpe mpango wa kucheza kwenye mechi ambayo itakuwa ni ya ushindani na watu mnataka matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Kwa kila mmoja anajaribu kuona, anaona yes, kwa namba zake tulikuwa tunatamani kumuona zaidi, lakini mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi na kile ambacho anatamani kukiona kwenye mechi husika haoni kama huyu Moses Phiri anaweza akaingia katika timu yake na akafanya kitu ambacho ni kizuri. Of course naelewa kwamba changamoto ya majeraha pia imeweza kumtoa kwenye reli na inawezekana Moses Phiri baada ya muda akaingia akarudi kwenye timu, yani hakitakuwa kitu cha ajabu. Kwa Phiri muda wote mimi naamini ni kwa daraja lake, muda wote anaweza akarudi kwenye kikosi cha Simba, iwe ni kuanza ama hata kupata muda tu wa kucheza. Lakini kwa sasa hivi mwalimu unamuelewa kwamba mimi bado hajanishawishi, na inawezekana pia ile hofu ya kutoka kwenye majeraha ikawa imemchanganya kwa kiasi, ndio maana uone kama mwalimu anamtumia zaidi.
Sasa tumalizie kwa upande wa Simba. Kramo jana alipewa nafasi, lakini kuna kitu ambacho wana Simba likitegemea labda kukiona kwake, akiona labda kwa sababu hakupata mipira mingi. Kwa kumuona tu nadhani ni mchezaji wa aina gani kwa jicho lako?
Kramo ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo pia wa kucheza kwenye zile nafasi tatu za juu pale ama nne, zile tatu almost. Kwa mfumo ambao Simba anacheza, maana yake nyuma ya mshambuliaji wa mwisho kuna wale watu watatu ambao wanacheza pale nyuma. Na Kramo ukimwangalia kwa aina yake ya uchezaji ama tabia zake za kiuchezaji, ni mchezaji ambaye ukimuona kwa jinsi ambavyo anacheza ana uwezo wa kuweza kutokea kama pembeni hivi, kwa maana kama winga, lakini ana uwezo pia kusimama kama namba 10 wa uongo ule ambaye anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka, kwa maana zile movement ambazo anazifanya kwenye eneo la kushambulia. Bado tunatakiwa kumpa muda, kwa sababu jana alipata muda mchache sana, alipata muda kiasi tu wa kuweza kuonesha kile ambacho anacho. Nafikiri akipata muda zaidi tutamuona kile ambacho anacho, kwa sababu ni ingizo jipya. Kwa uwezo kumaliza kwamba hafai kucheza Simba ama anafaa, kwa sababu bado unatamani kumuona. Na hilo sio kwa Kramo tu. Nafikiri pia kuna wachezaji wengine wa Simba ambao unahitaji kuendelea kuwaona, yani unatamani kuendelea kuwaona wakiwa wanapata nafasi zaidi kwenye kikosi. Sio hawa tu ambao wameonekana jana, bali pia hata wale wachezaji wengine ambao ni wapya. Inawezekana jana amekuimpress kwa performance nzuri, lakini unatakiwa bado kujipa muda na kuona kwamba huyu kweli hiki ambacho amefanya hajafanya kwa sababu ya hype ya mashabiki ambao wanaonekana hapo uwanjani, hajafanya kwa sababu ile hamu ya mwenyewe kuonesha kwamba watu mimi nataka kufanya nini. Umuone kwa mwendelezo wake anakuwa na kiwango hicho ama atayumba huko mbele.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.